Karibu tujifunze lesoni. Katika Waefeso 1:9-11, Mtume Paulo anaelezea kwamba Mungu amefanya mpango wake wa wokovu ujulikane na kwamba kila kitu kinafanyika sawasawa na kusudi lake. Hii inamaanisha kuwa Mungu ana mpango kamili wa wokovu kwa wanadamu wote, lakini haamui mtu mmoja mmoja kwenda mbinguni au motoni bila hiari yao. Nadharia kwamba Mungu ameamua watu wengine waokoke na wengine wapotee haipatani na maandiko, kwa sababu Mungu anatamani watu wote waokoke. Timotheo wa kwanza 2:3-4 inatuambia kwamba Mungu anataka watu wote waokolewe na kufikia maarifa ya kweli. Ikiwa Mungu angeamua watu wengine wapotee bila wao kuwa na nafasi ya kuchagua, basi tungesema kuwa anatamani kinyume cha kile alichokisema katika neno lake. Mungu hampangii mtu kwenda motoni. Petero wa pili 3:9 inatuambia kwamba Mungu hachelewi kutimiza ahadi yake, bali anavumilia kwa ajili yetu, asitake yeyote apotee, bali wote wafikie toba. Ikiwa Mungu angepanga wengine wapotee bila wao kuwa na nafasi ya kuchagua, basi toba isingekuwa na maana. Wokovu ni kwa imani na hiari. Yohana 3:16 inasema kwamba kila mtu amwaminie Yesu hatapotea, bali atapata uzima wa milele. Hii inaonyesha kuwa uhuru wa kuchagua uko kwa mwanadamu, si kwamba Mungu tayari ameamua nani ataokoka na ni nani atapotea. Kwa hivyo, mapenzi ya Mungu ni makamilifu na yanajumuisha watu wote. Yeyote anayechagua kumkubali Kristo ataokolewa, na yeyote anayemkataa kwa hiari yake anajihukumu mwenyewe. Mungu si dikteta wa maamuzi ya wanadamu, bali anaheshimu uhuru wetu wa kuchagua, hata kama wakati mwingine tunafanya maamuzi ambayo si sehemu ya mapenzi yake. Mungu anaruhusu watu kufanya maamuzi yao kwa hiari, kisha anarekebisha mambo kulingana na mipango yake mikuu ya wokovu. Mungu anataka watu wote waokoke, Timotheo wa kwanza 2:3-4, lakini watu wengine wanakataa wokovu. Mungu anaruhusu matokeo fulani kutokea kwa sababu ya maamuzi ya wanadamu, lakini bado anatumia hata maamuzi hayo mabaya kwa kusudi lake la mwisho. Mfano, tuweze kumwangalia Yuda Iskarioti. Alimsaliti Yesu kwa hiari yake, lakini Mungu alitumia kitendo hicho kutimiza mpango wa wokovu kupitia msalaba. Kwa hivyo, Waefeso 1:11 haimaanishi kwamba Mungu anawalazimisha watu wachague wokovu au maangamizi, bali inasema kwamba yeye ana mpango mkuu unaotekelezwa hata katika mazingira ya uhuru wa mwanadamu. Hii inaonyesha huruma wa Mungu na hekima yake, kwani hata tunapochagua vibaya, anaweza kurekebisha hali hii kufanikisha mapenzi yake ya mwisho. Ukweli kwamba Mungu anajua kila kitu kabla hakimaanishi kwamba anawalazimisha watu kuchagua vibaya, bali inaonyesha hekima na ukuu wake wa hali ya juu. Hata tunapofanya makosa, Mungu bado anaweza kurekebisha mambo na kuyatumia kwa wema wetu ikiwa tunampenda na kumtumainia. Warumi 8:28. Hakuna hali tunayopitia ambayo inampa Mungu mshangao. Alijua mapambano yetu, maamuzi yetu na hata makosa yetu kabla hatujazaliwa. Hii inamaanisha kuwa tayari ana mpango wa kutugeuza kutoka katika hali ngumu kuelekea wema wake. Tunaweza kufanya makosa makubwa, lakini ikiwa tutamrudia Mungu, anaweza kuyatumia makosa hayo kama sehemu ya safari yetu ya kukua kiroho. Mfano mzuri ni Petro aliyemkana Yesu mara tatu, lakini baadaye akawa kiongozi wa kanisa la kwanza. Mungu hutumia hata mambo mabaya kwa kusudi jema.
Mfano wa Yusufu, Mwanzo 50 mstari wake wa 20. Ndugu zake walimuuza utumwani kwa nia mbaya, lakini Mungu alitumia tukio hilo kumuinua kuwa waziri mkuu wa Misri na kuwaokoa wengi kutokana na njaa. Hii inamaanisha kuwa hata tunapokumbwa na mambo mabaya, Mungu anaweza kuyageuza kuwa baraka kubwa zaidi. Warumi 8:28 inasema kuwa Mungu anafanya kazi pamoja na wale wampendao na akawapatia mema. Hii inamaanisha kuwa faraja hii ni kwa wale wanaompenda Mungu na wanaomfuata. Ikiwa tunamwamini, basi tunajua kwamba hata majaribu na changamoto zinaweza kutuletea mema baadaye. Kwa hivyo, faraja kubwa ni kujua kuwa hata tukikosea, tukiumizwa au tukipitia hali ngumu, Mungu bado anaweza kutumia hayo yote kwa manufaa yetu, ili mradi tukae tu ndani ya mapenzi yake. Mungu habadilishi tu historia yetu, bali anatumia kila sehemu ya safari yetu kwa kusudi lake la milele.